Ulishawahi kujiuliza kwamba unaenda kununua kompyuta dukani ukaulizwa unahitaji maybe Core i3, Core i5, Core i7 au Pentium processor? Well, hili swali watu wengi wao wanajiuliza na wanashindwa kupata majibu halisi kwamba hawajui kutofautisha hizi aina ya processor. So, in this video nataka nitofautishe aina mbili ya processor. Na processor zote hizi ni za Intel, na Intel Pentium na Intel Core i3. Hizi ndo processor mbili nitakazoenda kutofautisha kwenye video ya leo. So hizi ni processor ambazo asilimia kubwa ya watu wanapenda kuzitumia kwa sababu ni for mid-range customer, especially Intel Pentium. Kwa hiyo stay tuned, hii video ni kwa ajili ya kutofautisha processor zote hizi mbili. Let's go. Alright, kabla hatuja dive in kwenye mada, make sure una subscribe kwenye channel yangu, pia hit the bell icon ili upate kila video nitakayotoa every single week. Intel wanatengeneza processors nyingi kutoka kwenye Intel Celeron, Intel Pentium na hadi leo tunatumia Core processors, Core i3, i5 na Core i7. But leo hebu tufocus kwenye hizi processor mbili, Intel Pentium na Intel Core i3, ambazo zinatumiwa na watu wengi. Alright, kwanza kitu cha kunoti, hizi processors za Core i3 na Pentium ziko za matoleo mbalimbali. Kuna matoleo ya kisasa na ya kizamani, hivyo processor inaweza ikawa ni Core i3 lakini toleo ni la zamani. Mfano, kompyuta ninayotumia mimi kwa matumizi yangu ya kila siku ni Core i3 yenye CPU score ya 6006. Hili ni toleo la Novemba 2016. Kwa upande wa Pentium, toleo linaloendana na mwaka kama huu ni Pentium N4200 ambalo liliachiwa 2016 mwezi Septemba. Kwa hiyo tofauti ni mwezi mmoja tu. To be quick about it, Pentium is basically identical to Core i3.
What?
Yeah, you heard me, basically identical. Zote zina the same amount of core ambazo ni 2 cores. Tofauti ni kwamba Core i3 ina additional features ambazo ndizo zinazotofautisha hizi processor mbili na kuifanya Core i3 ibaki kuwa juu. Hebu tuongelee tofauti hizo ili uweze kuzijua kabla hujafanya maamuzi ya kununua kompyuta. Let's go. Tuanze na memory controllers. Kwa upande wa Pentium, memory controller zake zipo very slow ukilinganisha na Core i3. Controller za Core i3 zina support megahertz 1066 na 1333. Controller za Pentium zinaweza kusapoti 1066 lakini hazifiki module ya 1333. Hii pia ni kesi tukija kwenye graphics controller ya hizi processor mbili. Core i3 ina run kwenye 733 MHz huku Pentium ina uwezo wa kurun kwenye megahertz 533. Hii ni muhimu kwa wale wanaopenda games kama mimi. Performance ya magame hasa yale makubwa kwenye Core i3 ipo vizuri zaidi ukilinganisha na kwenye Pentium processor. Pia kuna utofauti kwenye integrated graphic aspects. Processor ya Pentium haina support ya Intel Clear Video HD technology. Teknolojia hii inasaidia kustandardize playback ya video. Pia ina features kama dual video playback kwa ajili ya Blu-ray na rangi nzuri ambazo ni deep, pamoja na option zingine zinazohusiana na video playback. Vyote hivi vinapatikana kwenye Core i3 processor. Utofauti huu huonekana pale unapocheza magame makubwa, mfano Crysis, Assassin's Creed Revelation na GTA 5. Utaona kwamba kwenye kompyuta ya processor ya Pentium game linaonekana kama lina ganda kila mara. Wacheza magemu wanasema lina scratch. Lakini kwenye kompyuta ya Core i3 processor utaona lipo vizuri.
Tofauti ya mwisho ni hyperthreading. Kwenye Pentium hyperthreading haipo, lakini kwenye Core i3 ipo. Hyperthreading huifanya operating system kwa kila core kwenye processor kuonekana kama two virtual cores. Mfano, hapo mwanzo nimesema Core i3 ina idadi mbili ya cores, lakini operating system inaonyesha kuwa processor ina idadi nne ya cores. Lakini kwenye Pentium operating system inaonyesha processor ina idadi mbili ya cores. Processor zote mbili zina idadi mbili ya cores, lakini kwa sababu Core i3 ina hyperthreading inaonekana kuwa ina idadi nne. Hyperthreading inaongeza performance ya kompyuta hasa katika multitasking na pia katika application ambazo ziko optimized, hivyo huifanya kompyuta iwe faster zaidi kwenye utendaji kazi. Kwa kusummarize, bila ubishi Core i3 processor iko juu kuliko processor ya Pentium. Lakini kama anavyoambia watu siku zote, maamuzi ya kununua kompyuta inategemea na matumizi ya mtu mwenyewe. Sio lazima kulipa fedha nyingi kununua Core i3 ikiwa matumizi yako ni kubrowse kwenye internet, kuplay music na movie, kutype na kuprint na kucheza magame ya kawaida. Processor Pentium inatosha kabisa. Lakini kwa wale wanaopenda magame makubwa, mfano Crysis, Assassin's Creed Revelation, FIFA 19 na GTA 5, well, hapo itabidi uanze kufikiria kuanzia Core i3, i5 na i7. Comment unafikiria nini kuhusu hizi processor mbili, and I'll see you on my next video. For now, thank you.